Naitwa Steven Tungaraza, nafanya flight operations. Yes, niko Tanzania, kampuni moja inaitwa Everett Aviation.
Watu wengi hawajui nini ambacho huwa mara nyingi kinaweza kikasababisha ajali ya ndege.
Reasons ni nyingi, zipo sababu nyingi sana. Sometimes inaweza ikawa ni hali ya hewa, the weather. Unaona, saa ingine mnapata kitu kidogo kama bird strike. Unaona, ndege anaweza kusababisha ajali, yaani ikipiga kioo inakuwa, au ikiwa sucked, ndege ikiwa sucked kwenye engine tayari hiyo pia it can cause an accident. So from very major things na vitu vidogo sana pia vinaweza kusababisha ajali ya ndege. It only takes a second.
Matukio ya ndege kuwaka moto, hii pia inakuwaje?
Issue hii mwanzo walisema, kama unakumbuka, kuna ndege iliungua Dreamliner, zilivyotoka zilikuwa zina shida. Kwa mfano ndege za Dreamliner zilikuwa zina shida na mfumo wa betri wa ndege, unaona, kwa sababu anaye manufacture ndege most of the time si anaye manufacture engines, unaona. Kuna engines za Rolls Royce, unaona. Kwa hiyo kulikuwa kuna shida, tatizo la kiumeme la kiufundi, kwa hiyo wakazirecall hizo ndege zote kwenda kuzitengeneza, kurepair hiyo kitu.
Vitu gani ambavyo vina uwezo wa kusababisha ndege kama hiyo ikawaka moto, achilia mbali kwa hiyo kampuni?
Ya, tumefuatilia, lakini wamesema inabidi tusubiri official reports, unaona. Kwa hiyo we cannot do vitu kama hivi, kufanya guesswork kwa kweli inakuwa sio vizuri sana. Ni tusubiri reports za manufacturer, ataenda pale kitaratibu. Ajali ikitokea, manufacturer ndege lazima waje pale pamoja washirikiane na mamlaka ya nchi husika kuweza kuestablish kwamba tatizo lilikuwa nini.
Baadhi ya magari hulipuka, huwaka moto aidha kwa shoti ya umeme. Vipi kwenye gari, kwenye ndege kunawezekana pia injini au kitu chochote kile kikaleta shoti?
Kabisa kabisa, kwa sababu ni mfumo wa umeme, it's the same system, it's a bit different, lakini ni avionics. Tuna wataalamu wa avionics ndo wanasema wanafahamu zaidi, lakini ni tatizo pia likitokea mara nyingi wiring nini, ndege kama haikuwa maintained vizuri au waliacha hiccup kidogo akanani, it happens a lot, kwa hiyo inashika moto. Ni kama hii ajali ilivyotokea Tanzania, watu wa Eurocopter walikuja, hii iliyomwondoa babake Jerry. Watu wa Eurocopter walikuja wakashirikiana na mamlaka ya hali ya anga Tanzania, mamlaka ya anga Tanzania TCAA, waka establish findings zao.
Na kwa uzoefu wako, mazingira yapi ndege inaweza ikawaka moto kwa wepesi, aidha ikiwa inaanza kupaa ama ikiwa angani?
Ajali nyingi, actually more than 70% ya ajali zinatoka kwenye landing na takeoff. That's the most critical place ya ndege, landing and taking off. So ajali nyingi hata ukifuatilia mara nyingi huwa ndege iko ina land au ina take off, hapo ndo kweli hata rubani unajua he's a good guy, hapo mara nyingi ndo anapopimwa. No, lakini more than 70% ya ajali zinatokea akiwa ana approach ku land au taking off.
Okay. Na kuna makosa yote anaweza akayafanya rubani na ndege ikawaka moto?
Exactly, kwa sababu hii imetua, imefanya belly landing, imetua kwenye tumbo. So obviously kuna kitu wanaita simulator, wanajaribu ku recreate ile scene, unaona, and what really happened. Kuna cockpit voice recorder watasikiliza, unaona, wataangalia, je, hakuna human factor pale iliyochangia kwamba ndege kupata ajali. Kwa vyote hivyo ni part ya investigation. Rubani je, alikuwa yukoje kiafya? Many things wanaangalia kabla hajaruka. Je, amefanya masaa mengi zaidi? Unaona, kwa sababu rubani is not working kama unaenda daktari kila siku ofisini, no, lazima kwa wiki ufanye masaa kadhaa na upate muda wa kupumzika, usiwe na fatigue. Kwa hiyo vitu vingi sana wataangalia crew wote kwenye hiyo ndege, were they fit to fly, physically fit, and what really happened. Utasikiliza cockpit voice recorder kujaribu kuestablish hiyo, and then wakiona kama hamna human error, plus wanachunguza na ndege yenyewe, what really went wrong, nani ali release ku service, nani ali sign off, engineer gani alihakikisha everything is in place. So na teknolojia sasa hivi In 2-3 days tunaweza tukapata majibu what really happened. Yes.
Sawa sawa. Na kitu gani watu wengi hususan wa Tanzania hawana ufahamu, unahisi hawana ufahamu kuhusiana na masuala ya ndege hususan katika ajali?
Yeah, mara nyingi huwa ni guesswork tu, ajali inatokea, hakuna usafiri ambao uko safe kuliko ndege. It's the most safest transport. Unaona? Na mara nyingi huwa ni guesswork tu. Ah, ilikuwa hivi, ilikuwa vile, hapana. Unaona? So mara nyingi ndo kuna kipindi kinaitwa aircraft crash investigation. Sijui kama unafuatiliaga hiyo Millard. Wanaelezea in detail what really happened. Unaona, wana review ajali za nyuma. So ningependa tu kwamba watu kufanya guesswork hapana, waweze kujiendeleza. Ukiangalia YouTube tu they can uki search inakuletea, unaona, episodes za masaa mawili matatu wanajaribu kuelezea labda air crash, ndege fulani ilianguka mwaka fulani. Yeah.